William Ruto, mbona umekuwa ukiuziwa, ukiambiwa mambo ya uongo kuhusu Kawira? Come and ask people of Meru. Tembea Meru waulize mama amekuwa akikushikilia namna gani? Mama amekuwa akishikilia wananchi wa Meru namna gani maskini? Sasa huyu mama, rais wetu Ruto, ndio huyo umedanganywa na MCAs, umedanganywa na MPs, MPs ambao wamekuwa wakipigana na mama tu bure tu. Mama haingilii miradi yao. Sijui mbona MPs wanamuingilia. MCAs pia wamechaguliwa na mambo zao. Unadanganywa ati shida ya Meru ni mama. Our President William Ruto, mbona mama amesalitiwa? Mama amekosea nani? Mama amekula nini ya ma MPs wa Meru? Ni nini mama amekula ya MPs wa Meru? Ni wapi mama amekosea MPs wa Meru? Ni ndeni gani mama Kawira ako nayo ya MPs wa Meru, president wetu William Ruto? Mbona umewasikiza hao wabunge kuliko vile unafaa kusikiza mama na wananchi wa Meru vile wanasema? Ingawa yote yametendeka, sisi tunakuheshimu kama rais wa Kenya. Hatuna shida na wewe, hatuna vita na wewe, na hatuna jambo lolote baya kwako wala naibu wako Kindiki, tuwaheshimu. Yote tumwachia Mungu Mwenyezi Muumba. Yote tuwaachia Mungu Mwenyezi Muumba. Mungu tu ndiye mkubwa wetu. Sisi hatuna kwingine kukimbilia. Gavana Kawira Mwangaza hana kwingine kwa kukimbilia. Maskini wa Meru hawana mahali kwingine kwa kukimbilia. Wananchi wa Meru hawana mahali kwingine kwa kukimbilia isipokuwa kwa Mola Mungu Baba aliyetuumba zote, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu aliyeumba viongozi wetu, Mungu aliyeumba pia rais wetu tunaye mheshimu William Samoei Ruto, Mungu aliyeumba Deputy Kindiki, Mungu aliyeumba hata majaji wetu, koti zetu ambazo hatujui zinakata kesi namna gani, lakini wote Mungu tunawaachia Mungu Mwenyezi Mungu. Kwa heshima yote kuu, twashukuru Mola kwa yote. Mungu amesema tumshukuru kwa mambo yote yatakayotendeka. Mungu amesema tumpe shukrani kwa mambo yote yametendeka, na yote tumemwachia Mungu. Hebu Mungu afanye kupenda kwake. Na ni asanti sana kwa President wetu William Ruto, ni asante sana kwa Deputy President Kindiki kwa heshima yote. Mungu afanye kupenda kwake. Asante kwa ajili ya maombi ya Wameru wote. Mungu afanye kupenda kwake. Hatuna lingine la kusema. Nasikia tu kutoa machozi isipokuwa vile kama mume na mwanamume wa Meru. Siwezi kutoa machozi mbele ya watoto, mbele ya wakina mama. Lakini Mungu aliyetuumba zote anatuona zote na mioyo yetu. Mungu anajua nani alikosea mwingine. Mama hajawahi kukosea mtu yoyote. Mama hana ndeni ya MP, mama hana ndeni ya Kiraitu Murungi, mama hana ndeni ya Martha Koome, ambaye Martha Koome anafaa kuwa anahakikisha mtoto wa Meru anapata justice katika koti zetu. Martha Koome, Mungu anakuona mahali huko, kama unafanya justice ama ufanyi justice, utakachopanda ndicho utakachovuna. Hiyo ndio neno ya Mungu linasema. Kwa viongozi wetu wote, jueni ya kwamba unachopanda ndicho utakachovuna. Mungu awabariki wote. Hata kama mama alikuwa anavuka street akagongwa na wheelbarrow, Mungu ni mwema na anajua mioyo yetu wote. Hatuna lingine la kusema, ni asante na mbarikiwe. Amen.